Mtu anaweza akafikiri tofauti, kwa nini watu wanashindwa kufikiri tofauti na watu wengine. Tulijifunza vyote hivyo wiki iliyopita, lakini leo tutajifunza kuhusu kuyatambua majira sahihi. Sasa maisha ambayo tunaishi kila siku kwa asilimia kubwa yanaongozwa na muda, yanaongozwa na muda. Sasa shughuli nyingi tunazozifanya zinahitaji muda. Ndio maana hata watu ambao wameajiriwa makazini utakuta kwamba wanaingia kazini saa 2, wako ambao wanatoka saa 10, wako ambao wanatoka saa 12 na wako ambao wanatoka saa 4. Lakini ni shughuli tu za hapa na pale ambazo zinatufanya tunakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo tunaongozwa na muda katika kitu ambacho tunakifanya. Sasa kuna umuhimu wa kuyatambua majira sahihi. Tunapoongelea kuhusu majira sahihi, maana yake opposite yake, kuna majira ambayo sio sahihi. Kuna majira ambayo sio sahihi. Sasa kuna hatari kubwa ambayo huwa inatukuta sisi binadamu wote ambao tunaishi kwenye ulimwengu huu kwa kushindwa tu kuyatambua majira sahihi. Kwa sababu nimekuja kuona kuna muda ambapo mtu anaweza akashare taarifa fulani na mtu fulani, ile taarifa ikaleta madhara makubwa kwa sababu muda alioshare haukuwa labda ni sahihi. Ehe. Sasa kuna umuhimu wa kuyatambua majira sahihi, kwa sababu madhara ya kutokutambua majira sahihi ni makubwa sana. Kuna watu ambao wanaishi kwa kutegemea bahati. Nadhani tumeona wengi wanaishi kwa kutegemea bahati, labda unasikia mimi nitabeti nitafanikiwa katika kubeti, lakini kuna mtu mwingine anakuwa anaishi akitegemea labda kuna watu fulani ambao watainua kumsapoti au kumsaidia. Mtu mwingine anategemea ndugu. Lakini tukitambua majira kwamba huwa yapo majira sahihi kwa kila mtu, itatusaidia sasa sisi kuanza kuangalia namna ambayo tunaweza tukayatumia majira sahihi tukafanikiwa katika kila sehemu ya maisha yetu. Tunaelewana hapo? Sasa majira sahihi yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Binadamu hawezi akajua majira sahihi ya kufanikiwa kwake ni siku ipi, lakini huwa tunaweka mipango mikakati kwamba natamani kufikia mwaka labda 2024 niwe nimefika kwenye level fulani ya kiuchumi, labda ninatamani kufikia mwaka 2025 kwenye sehemu yangu ya kazi niwe nimefikia hatua fulani. Sasa kusoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. So kila jambo linalotokea huwa lina majira yaliyokusudiwa kwa jambo hilo. Kila jambo linalotokea huwa kuna majira ambayo yamekusudiwa katika jambo hilo. So ni vizuri kuelewa, je, majira ambayo niliyopo sasa ni majira sahihi? Maana yake ukifanya kitu fulani kwenye majira yasiyokuwa sahihi, ni rahisi zaidi kile kitu kuharibika. Sasa wako watu ambao mara nyingi tumekuja kuona kuna watu ambao ukikuta mtu anatafuta kazi au mtu anataka position fulani, anaweza akatoa rushwa au akatengeneza mazingira ambayo watu wanaweza wakamuonea huruma au akafikiria kumpitisha kwenye ile sehemu ambayo anataka ile position, nafasi ya position. Lakini wako watu ambao huwa wanatengeneza figisu, wanasema kuna mtu anaweza akakutengenezea figisu, akatengeneza kila namna ili uondolewe kwenye position ambayo upo. Lakini kitu nachokiamini, majira sahihi ambayo Mungu huwa anayakusudia kwa mwanadamu yoyote, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akayaingilia yale majira sahihi. Haiwezekani. Kwa wewe tu cha msingi tutajifunza mambo gani ambayo mtu anatakiwa kuyafanya anapokuwa akisubiria majira sahihi. Yaani ukielewa majira sahihi huwa yapo kwenye maisha yetu, ni rahisi zaidi sasa kuanza kukuza kipawa chako. Ni rahisi zaidi kuendelea kufanya kazi yako kwa ustadi wa hali ya juu, kwa sababu unakuwa unagundua ipo siku tu majira sahihi yatakuja kupita upande wangu. Sasa mambo gani ambayo unaweza ukajiuliza kwamba ni mambo gani? Unajua sisi huwa tuna mambo mengi ambayo huwa tunatamani Mungu atusaidie. Kuna muda tunaomba, tunakuwa tunaomba, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba mtu ambaye anachukua hatua ya kwanza kumuomba Mungu amsaidie, labda unaanza kumuomba Mungu, Mungu nisaidie katika sehemu yangu ya kazi nifanye vizuri, labda Mungu nisaidie nipate nafasi fulani ya kazi. Ninachokiamini, kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, tayari Ziko ahadi ambazo alikuwa ameziweka juu ya maisha ya mwanadamu, kwamba viko vitu ambavyo tayari Mungu ameshamkirimia mwanadamu. Yaani kila mtu, kila mwanadamu amezaliwa na uwezo wake, kila mwanadamu amezaliwa na vitu ambavyo tayari vipo kwa ajili yake. Sasa changamoto inayotokea ni kwamba sio kama Mungu hataki kila mtu afike hatua ambayo mtu anataka kufika. Hapana, ni sisi wenyewe ndiyo tunajikwamisha. Kuna quotation moja huwa naipenda inasema, "The problem is not the problem but you are the problem", kwamba tatizo sio tatizo, lakini wewe mwenyewe ndo huwa ni tatizo. Sasa watu wanaweza ukakuta wanadumu kumwomba Mungu. Unakuta mtu anaweza kaenda kanisani anaomba masaa 24, mwingine anaomba masaa 48, mwingine anashinda kanisani mpaka anaacha kazi kabisa. Kwa mfano siku moja nilikuwa Dodoma, kanisani ambapo nilikuwa nasali. Mtu mmoja akamfuata mchungaji akamwambia, "Baba, mimi nimeamua kuacha kazi, kuanzia leo nitakuwa natumika hapa kanisani." Mchungaji akamwambia, "Hivi wewe una akili kweli? Unahisi familia yako nani ambaye atailisha? Nani ambaye ataitunza familia yako? Kuja kanisani is not the issue. The issue ni kwamba wewe mindset yako inaamini nini sababu ya wewe kuwepo hapa duniani." Kwa hiyo tukielewa wote kwa pamoja, ndio maana tunajifunza kumjua Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wanamuelewa Mungu kwa namna ambayo sio sahihi. Yaani watu hatuna maarifa ambayo tunatakiwa kuwa nayo. That's why unakuta watu wako kanisani 24 hours, watu wanamuomba Mungu mpaka vitu ambavyo they are not supposed to do so. Yaani wanamuomba Mungu mpaka vitu ambavyo hawatakiwi kumwomba Mungu. Lakini ni dhahiri kabisa mambo mengi tayari Mungu ameshatupatia. Yaani kwa mfano uwezo huu wa mimi kuongea mbele ya watu ni Mungu tayari ameshanipa. What means ni mimi sasa nianze kufanya kazi ya kushape hichi kitu ambacho Mungu amefanyaje, amenipatia. Ehe. Uwezo wa kufanya kazi ile sehemu ambayo unafanya kazi tayari Mungu ameshakupa, yaani ulizaliwa nao, ni God given ability, ni God given potential, ni kitu ambacho Mungu tayari ameshampatia kila mtu. Sasa tukidumu kushinda huko makanisani tunamuomba Mungu, tunakuwa ni kama tunapoteza muda. Lakini ukimwomba Mungu huku akili inaelewa kwamba ninachokiomba tayari ninakimiliki, sidhani kama utatumia muda mwingi kuanza kuomba. Hapana, hapana. Kwa hiyo yako majira sahihi ambayo kila mtu Mungu ameandaa kwa ajili yake. Shortcut wanasema is a long cut. Vijana wengi tunatamani kufikia hatua kubwa kwa haraka, lakini si kitu kizuri, kwa sababu vitu vingi vinavyopatikana kwa uharaka huwa vinapotea pia kwa haraka. Ukikuta mtu amepandishwa position, labda alikuwa huku chini, labda ni secretary, amepandishwa chapo akawa manager, hata management yake lazima itakuwa mbaya. Kuna watu watakuwa wanaumizwa kupitia ile management. Siku moja nilikuwa najifunza kwamba Mungu kabla ya kukupa viatu viwili, pea mbili za viatu, atakupa pea moja kwanza, aone huyu mtu hii pea moja ya viatu anaimanage vipi. Mungu kabla ya kukupa gari atakupa gari ya mtu fulani uendeshe, aone kwamba huyu mtu gari ya mtu hii anaimanage vipi. Ukiitumia vibaya, Mungu hapendi watu ambao ni misuse. Ndio maana tunajifunza kuna wale watu ambao walipewa talanta. Kuna mmoja alipewa moja, mwingine tano, mwingine 10. Huyu aliyepewa tano alitumia uwezo wake binafsi. Hatuoni kwamba pale huyu mtu aliomba. Hapana. Kwa nini Mungu aliwapa hawa watu? Hawa watu walipewa talanta. Ule mfano anaotoa kwamba hawa watu walipewa talanta, hakutoa talanta kwa kuangalia labda huyu mtu ana akili sana. Biblia haielezi hivyo, wala hatusomi hicho kitu kwenye Bible. Tunaona hawa watu walipewa talanta kulingana na uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia chance fulani kwa kila mtu yeyote, haijalishi ni Mkristo, ni Muislamu. Ndio maana hata hapa tunajifunza, tunawaita watu wote, hatuko kidini zaidi, kwamba Mungu anamhudumia kila mtu, haijalishi huyu mtu ni Muislamu au ni Mkristo, anasali wapi asali. Uwezo tulionao tumezaliwa nao tayari, Mungu ameshatupa. Alafu Mungu wetu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Na tunaona huyu mtu aliyepewa talanta tano kwa kutumia uwezo wake akazalisha talanta zingine tano. Huyu aliyepewa 10 kwa kutumia uwezo wake akazalisha talanta zingine ngapi? 10. Hawakwenda kuomba kwamba Mungu tusaidie, tutie nguvu. No, no, no. Mungu hatutii nguvu kwa sababu nguvu tayari ameshatupatia, tunazo. Kwa kitu cha msingi cha kuelewa ni kuelewa, je, majira sahihi ni yapi kwenye maisha yangu? Huyu mmoja aliyepewa talanta moja, yeye akasema bora niichimbie chini kwa sababu nikijizalisha inaweza ikapotea. Kwenye maisha sometimes we have to take risk, we have to be risk takers ili tufikie mambo ambayo tunataka kuyafikia. So ni vizuri zaidi kudumu katika kuelewa ni majira tu yanaweza yasiwe sahihi kwa wakati huo, kwamba labda unatamani, kwa nini nisiongezewe mshahara? Kwa nini biashara yangu isifanikiwe? Labda kwa nini kitu fulani nakifanya hakiendi? Au kuna watu wameniroga, watu wengi wanaanza kufikiria hivyo, au kuna watu wameniroga. Lakini uhalisia hakuna mtu ambaye anaweza kayaingilia maisha yako iwapo ufahamu wako utakuwa umekuwa transformed. Kwa maana ni vizuri kuwa transformed by the renewing of our mind, kuhakikisha kwamba ufahamu wetu umejaa maarifa. Ndio haya ambayo tunajifunza kila siku. Ndio maana tumetenga siku hii ya Jumapili tuwe tunajifunza namna ambavyo tunaweza tukatumia maarifa aliyotupa Mungu tufikie destiny ambazo tunataka kuzifikia. Sasa mtu mmoja alisema kwamba sisi wanadamu ni kama spare tire ya gari. Spare tire ya gari, kuna magari mengine spare tire huwa inakaa chini huko. Chini kabisa wanaifunga kwenye nati kule kwenye buti, inapandishwa juu. Magari mengine spare tire inakaa nyuma, si ndio? Sasa ili gari linaweza likatoka hapa Songwe likaenda Mbeya, lile spare tire limekaa nyuma kule, linapigwa na vumbi. Linatoka Songwe gari linaenda Mwanza, wakipeleka car wash, huyu mtu anaweza asielewe kama spare tire yake ni nzima. Lakini huwa uthamani wa ile spare tire unaonekana baada ya spare ya tairi moja kupata pancha. Wanasema mtu aliyekuwa transformed always tap in when somebody tap out. Kwamba mtu ambaye tayari ufahamu wake umekuwa renewed huwa anaangalia fursa pale mtu mwingine ambapo haoni fursa, au mtu anapokuwa ameacha kuitumia fursa, mtu mwingine anaweza akaona fursa kupitia hiyo fursa. Kwa hiyo spare tire huwa inaonekana, thamani yake huwa inaonekana pale ambapo tairi linakuwa limepata nini? Limepata punch. Kwa hiyo sisi pia maisha yetu ni kama spare tire. Unaweza ukachukua muda, haijalishi ni week, haijalishi ni month, inaweza ikachukua mwezi mzima, miezi miwili, mwezi mmoja, mwaka. Watu hawaoni kabisa. Yaani you are just doing by your own power, by your own effort, unafanya kazi kwa nguvu, lakini watu hawaoni kwamba unafanya kazi kwa effort. Unaweza ukawa unajitahidi usiku ulali, unapitia some blogs, unapitia mitandao tofauti tofauti, unapitia some books, lakini still watu hawaoni. Wanasema unafanya kazi nzuri, lakini you are still pay, I mean, hela unayopewa ni ile ile. Muda mwingine unajikuta wewe ndio unatoka kazini wa mwisho kuliko watu wengine, au unaweza kuwa unafunga biashara yako, unafunga duka wa mwisho kuliko watu wengine, lakini sales zako bado ni ziko chini. Kwa nini? Majira sahihi huwa yanakuja kwa wakati sahihi. Mungu huwa anatupa vitu tunavyostahili, sivyo tunavyovihitaji. Kwa kuna wakati ukipata kile unachokihitaji, your life gonna be miserable. Unaweza ukawa na maisha mabaya sana, uthamani wako unaweza ukapotea. Kwa hiyo cha msingi tukielewa kwamba yako majira sahihi na huwa yako majira ambayo sio sahihi. So majira yanaweza yasiwe sahihi kwa wakati huu, lakini tunaweza tukaamini kwamba yakifika majira sahihi, I'm going to prosper. So nini ufanye sasa wakati unasubiri majira sahihi? Kitu cha kwanza, wakati unasubiria majira sahihi, endelea kuongeza ujuzi katika kile kitu ambacho unakiamini kwamba hichi nikikifanya I'm going to prosper, lazima nitatoboa. Yaani angalia namna ambayo unaweza ukaongeza ujuzi katika kitu ambacho unachokifanya. Haijalishi watu hawaoni kwa wakati huu thamani wa kile kitu ambacho unakifanya, ongeza ujuzi kwenye hicho kitu. Yaani kama ni kukesha, endelea kukesha. Kama unalala masaa 3, lala hayo masaa 3, wekeza ujuzi, wekeza nguvu kwenye hicho kitu. Yaani kuwekeza nguvu kwenye hicho kitu, yani prayers haiwezi zika bring effort za hicho kitu kukua. Hapana. Of course tunamuomba Mungu, ndio. Mungu tayari ameshatusaidia. Unajua ndio maana Mungu ametupa nafasi ya kuchagua sisi. Yaani kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu hawezi kukicontrol kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu hawezi kucontrol sisi tuamue nini. Yaani leo mimi kwa mfano Mungu amesema kuna mtu ataniletea 10,000. Mimi nikiikataa Mungu atanilazimisha nichukue? Haiwezekani. Yaani uamuzi wako wa kufanya mambo ambayo unataka kuyafanya, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kayaingilia, wala Mungu mwenyewe hawezi. Ndio maana tunaambiwa kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa kuna mtu anaweza anakuambia, ili utoboe lazima ulete 500,000 tuvunje madhabahu sio ya ukoo. No, no, no. That's totally wrong. Sio kweli. Yaani hakuna ukweli katika hicho. Ni kwamba tu majira hayajawa sahihi. Yakifika majira sahihi, Kile kitu kitatokea. Kuna mama mmoja tunamsoma, yule mama Mshunami. Yule mama Mshunami, mama mmoja alikuwa amebaki tu na mafuta chupa moja, ndio? Yule chupa moja, yule mtumishi alipolichukua ile chupa akazalisha mafuta mengi zaidi. Ule muujiza uliotokea kwa yule mama ulikuwa ni wa yule mama tu. Ndio maana hatujawahi kusikia tena kwamba kuna muujiza kama huo umetokea, uliotokea kwa yule mama. Kwa maana hiyo ni kwamba kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako kitatokea kwako tu iwapo fikra zako zitaamini kwamba kuna vitu ambavyo vitatokea, lakini by my own effort. Mungu huwa anasubiri wewe utake your part so that he can take his part. Kwa Mungu anasubiri ufanye kwa nafasi yako, ndipo na yeye afanye kwa nafasi yake. Sasa okay, kwa mfano wewe unaamini kwamba mimi nitakuwa wa kulipwa 200,000 all over a year, mwaka wa kwanza, wa pili, wewe unaamini, unafikiri Mungu atakuzidishia 200,000 unaotaka kuipata? Kwamba ukishaanza kufikiria kwamba no, mimi mshahara wangu ni 200,000 sasa hivi, how can I do to increase my salary? Ukishafikiria how can I do, Mungu anaanza kukupa mawazo. Kwa nini usisome kitabu fulani? Kwa nini usitafute watu ambao wako kwenye career yako mkadiscuss? Kwa nini usitafute idea kwenye issue ambayo unaifanya? Sio, tunaelewana hapo? Kwa hiyo vitu vingine ndugu zangu havihitaji maombi. We don't need to pray so as we can achieve our needs. No, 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 no. Yaani kitu cha msingi ni kwamba Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu yoyote. Hajawahi kumwacha. Kwani hatuoni watu ambao hawaendi hata kanisani lakini they succeed their life? Tunamwona mtu mmoja anaitwa Nicodemus kwenye Biblia. Huyu mtu alikuwa ni mzuri kwenye kutoa, he was a good giver, lakini alikuwa hajamwamini Mungu. Lakini he was prosper. He was a prosperous person. Alikuwa ameprosper vizuri tu, anafanikiwa vizuri, lakini hamwamini Mungu. Kwa hiyo issue sio kumwamini Mungu. Issue ni kwamba wewe unaelewa Mungu ameweka nini ndani. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo kuna majira kwenye kila kitu. So unapoendelea kusubiri majira sahihi, kuza ujuzi wako. Kwa sababu gani? Lile spare tire linapopata pancha, I mean tire linapopata pancha, kama spare tire nalo pia ni bovu, maana yake haliwezi likawekwa pale. Mtu atapiga simu, bwana, hebu niletee spare tire. Kwa mfano siku moja tulikuwa tunatoka huko, tulienda huko wanapaita Udinde, tukapata spare, tukapata pancha, tairi ya kwanza ika burst. Tukachukua spare tairi tukaiweka, na ile spare tairi nayo ikafanye ikabasti. Tuko kijijini usiku saa 5. Ilibidi jamaa ombe lift kutoka kule mpaka kufika huku tulipokuwa hapo kwenye pori, alitumia masaa 3. Kwa kuja na kurudi. Kwa mwisho wa siku inatafutwa tairi nyingine kwa sababu ile spare tairi imekuwa ni functionless. Sasa na wewe usipokuza ujuzi wako, what means when somebody tap out, mtu anapokuwa ameacha ile nafasi ambayo alikuwa anaifanya, wewe unakuwa unaonekana haufit kwenye ile nafasi. Ni majira sahihi, lakini you are not qualified for that position. So better you just find skills, increase skills on the career ambayo ulionayo. Career yoyote, yani haijalishi unataka kuwa mama mzuri wa familia, lazima ujifunze how can I become a good mother. Yani ni kitu cha muhimu zaidi wakati unaendelea kusubiri majira sahihi, kuza kipawa chako. Jambo lingine, tujifunze kuwatanguliza wengine. Tujifunze kuwatanguliza wengine. Kuna watu ambao yani kila fursa inayotokea anataka tu iwe ya kwake. Unajua mtu ambaye huwa anajifunza kuwatanguliza wengine automatically ni rahisi zaidi na yeye fursa zingine zinapotokea zinamfuata huyo mtu. Sasa ukiwa mtu ambaye we ni mimi tu, just mimi tu, just mimi tu, you'll never succeed. Kwa mfano brother hapa, huyu brother nimesoma naye, lakini he just supporting me concern this idea ambayo ninayo ya kujifunza kuwa transform watu. And I'm supporting, I'm not paying him anything. Simlipi chochote. Lakini watu wanaokuja pia kujifunza hapa hawatulipi chochote, we just do it for free, si ndio? So kumsaidia mtu haimaanishi wewe inakufanya urudi nyuma. No, no, no. Unapomsupport mtu anaposogea mbele, kuna namna tu na wewe watu wengine wanatokea kukusupport. Huwa iko hivyo. So unapojifunza kuwataja watu wengine kwenye sehemu ambayo unaona kabisa hii kuna mtu fulani inamfaa. Unajua tunaishi kwa kutegemeana, eh? Kuna sehemu ambayo unajiona kabisa mimi hapa, labda kwa mfano unaitwa leo nikawe MC, labda mimi nikawe MC, najiona kabisa mimi kuwa MC wa sherehe siwezi. Sasa ninamfahamu rafiki yangu ambaye anaweza akafit to that position, Mtaja pale. Ukijifunza kumtaja yule mtu ni rahisi zaidi na yule mtu kukutaja wewe inapotokea certain opportunity. Unaelewana hapo? Jambo la mwisho ni kwamba mara nyingi fursa huwa zinawafuata watu ambao wana uwezo wa kuikabili ile fursa. Haujawahi kusikia kuna sehemu kiwanja kinauzwa, jirani yako ndio anakuja kwambia, "Oh mwanangu, kuna kiwanja kinauzwa cha milioni 10," ila haufuati wewe. Kwa nini? Sio kwamba watu wanajua wewe hauna hela, hawajui, wanaweza wasijue mfuko wako, lakini fursa mara nyingi huwa zinampata mtu mwenye hela. Wanaweza wasijue kwamba huyu mtu kwenye akaunti yake ana kiasi gani, lakini fursa huwa zinampata mtu ambaye ana uwezo wa kuimiliki ile fursa. Ndio maana tumesema kwamba ni vizuri kuendelea kukuza kipawa chako kwenye sehemu ambayo upo, kwa sababu ikitokea fursa, kama hauna kipawa hauwezi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tusiishi kwa kutegemea bahati kwamba labda mimi itatokea siku moja mambo yangu yatakuwa vizuri. Mungu anataka ujiamini kwamba kile kitu tayari Mungu amekupatia. You don't need to go and pray. You don't know to go and have a time of prayer. Of course tunatakiwa tuombe, lakini kuna responsibilities ambazo tunampa Mungu sio za kwake, ni za kwetu. Asante kwa kunisikiliza. Nawatakia wakati mwema. Nimeanza kwa muda ukiwa umeenda.